Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu At-Taassubu Almadhhabiyu wa atharuhu li Sheikh Ibrahim ibn Abdullah Almazru'i hafidhahu Allahu ta'ala, na tumefika katika kurasa nambari 11. Shekhe anasema min almalum, katika jambo lenye kujulikana, anna al-a'immata rahimahumullahu jamia lam ya'lu juhdan fi ittiba'i sunnati wa nashriha. Anasema katika jambo lenye kujulikana, hakika maimamu lam ya'lu juhdan fi ittiba'i as-sunnati wa nashriha, hawakufanya mapungufu katika juhudi ambao walikuwa wameitoa katika jambo la kufuata sunna na kuieneza kwake, kwa maana hawakufanya mapungufu, bali walijitahidi kwa upeo wa kujitahidi. Wakadhalika lam yuqassiru fi nahyi an taqlidihim, na wala vile vile hawakufanya mapungufu katika jambo la kukataza kuhusiana na kufuatwa wao, fima khalafa sunnata rasulillah, katika yale ambayo yalokhalif yalokwenda kinyume na sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Qala ash-Shafi'i, amesema al-Imam ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, wa amma an nukhalifa haditha rasulillah, ama itakapotokezea kukhalifu hadithi ya Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, thabitan anhu, hadithi ambayo ilikuwa imethibiti kutoka kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema al-Imam Shafi'i, fa arju an la yu'khadha alaina insha Allah, tunatarajia sisi kuto kupatilizwa juu yetu insha Allah, wala kuadhibiwa insha Allah. Walaysa dhalika li ahadin, wala hakuna jambo hilo kwa yoyote kwamba labda anakusudia hasa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kad yajhalu rajulu as-sunnata, huenda mtu akajinjikiwa na sunna, kwa maana akawa si mwenye kuifahamu ile sunna. Fayakunu lahu qawlun, basi ikawa kwake yeye kuna kauli yukhalifuha, kauli ambayo inakhalifu hiyo sunna, inakwenda kinyume na hiyo sunna. La annahu amada khilafaha, sio kwamba yeye amekusudia kuipinga hiyo sunna kama ambavyo jambo hilo lilikuweko kwa baadhi ya ndugu. Waqad yaghfulu almar'u, na huenda akakafirika mtu, wa yukhti'u fi ta'wil, na akakosea vile vile katika kuleta ta'wil na kuleta ile tafsiri yake ikaenda kinyume ile tafsiri yake na ule muradi uliokuwepo katika ile sunna. Wa aqwalu al-a'immati, anasema shekhe, wa aqwalu al-a'immati al-arba'a, na kauli za maimamu wanne, kathiratun, ni nyingi sana, fi hathihim ala ittiba'i sunna, katika kuhimiza kwao juu ya kufuata sunna, wa tarki aqwalihim, na kuacha kauli zao, almukhalifati laha, ambazo zenye kwenda kinyume na hiyo sunna au zenye kupingana na huo mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadhkuru minha, Sheikh akasema Almazru'i hafidhahu Allahu taala, tunataja miongoni mwa hizo hizi zifuatazo. Nambari moja, akamtanguliza Abu Hanifa. Abu Hanifa min aqwalihi rahimahullahu taala, miongoni mwa kauli yake, alifun idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, itakaposihi hadithi basi huo ndio mwenendo wangu. Yaangalie hayo katika Ibnu Abidina fil Hashiya, katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 63. Wanakala Ibnu Abidina sharh al-Hidaya, amenakili Ibnu Abidina kutoka katika sharh al-Hidaya an Ibnu al-Hammam, kutoka Ibnu al-Hammam, ma nassuhu, maelezo yake ni haya yafuatayo. Idha sahha alhadithu, amesema al-Imam Abu Hanifa, itakaposihi hadithi, wa kana ala khilafi almadhhabi, na hadithi hiyo ikawa iko kinyume na madhhab, iko kinyume na mwenendo, umila bilhadith, basi patafanywa kazi hadithi, wa yakunu dhalika madhhabuhu, na itakuwa huo ndio mwenendo wake Abu Hanifa. Wala yakhruju muqalliduhu an kaunihi hanafiyan, wala hatoki yule ambaye mwenye kumfuata Abu Hanifa an kaunihi hanafiyan, hatoki katika kule kuwa kwake kwamba yeye ni mtu ambaye wa kihanafi, bil amali bihi, kwa kule kufanyia kazi hiyo hadithi, lima sahha an Abi Hanifa, kwa yale ambayo alikuwa msihi kutoka Abu Hanifa, bali anakuwa ni katika wafuasi hasa wa Abu Hanifa, kwa sababu kutoka kwa Abu Hanifa pamethibiti maneno anayosema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, itakaposihi hadithi basi huo ndio mwenendo wangu. Baun, kauli ya pili, la yahillu li ahadin, si halali kwa yoyote yule, an ya'khudha biqaulina, Kuchukua kauli yetu, ma lam ya'lam, madamu itakapokuwa kwamba hakujua, min aina akhadhnahu, wapi sisi tumechukua. La yahillu li ahadin, si halali kwa yoyote, an ya'khudha biqaulina, kuchukua kauli yetu, ma lam ya'lam, madamu itakapokuwa hakujua, min aina akhadhnahu, wapi sisi tumechukua. Kwanza ajue tumechukua wapi kauli hiyo, na imekuja kwa sababu gani kauli hiyo, na je ina mafungamano gani na mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Pia kauli hiyo iangalie katika Ibn Abidina fi hashiyatihi ala Bahri Raiq, katika kitabu hicho juzuu ya 6 ukurasa 293. Wa Ibn Abdul Barri pia amesimulia athari hiyo Ibn Abdul Barri fil Intiqai, katika Intiqai katika saifa 145. Jimun ametumia herufi za abjadi hawaz. Jimun, kauli ya tatu, idha qultu qawlan, anasema Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, idha qultu qawlan, nitakaposema kauli, yukhalifu kitab Allahi ta'ala, inakwenda kinyume na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa khabara rasulillah, na inakwenda kinyume na habari za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, fatruku qawli, basi iacheni kauli yangu mimi. Hayo amesimulia Al-Fallani fil Iqadh katika saifa ya 50. Baada ya kumaliza Abu Hanifa, shekhe akaweka baadhi ya akwali za al-Imam Malik, akamweka kwamba nambari 2 al-Imam Maliki rahimahullahu ta'ala min aqwalihi, katika kauli zake anasema al-Imam Maliki, alifun, innama ana basharun, kwa hakika mimi ni binadamu, ukhtiu wa usibu, nakosea na ninapatia. Fandhuru fi ra'yi, basi angalieni katika rai yangu, angalieni katika rai yangu. Huyu ni imamu mkubwa kabisa, wala hajajikweza wala hajajiweka katika manzila kiasi ambacho shetani akamghuri akajidanganya akajiona kana kwamba yeye hakosei bali anapatia siku zote. La, yeye anamejua kwamba si maasum wala hashushi wahi. Kwa hiyo anasema mimi ni binadamu, nakosea na ninapatia, basi angalieni katika rai yangu mimi. Fakullu ma wafaka alkitaba wa sunna, basi yote ambayo yanawafikiana na kitabu na sunna, fakhudhuhu, basi yachukueni hayo. Wa kullu ma lam yuwafiqu alkitabi wa sunna, na yote ambayo yalikuwa hafikiana na kitabu na sunna, fatrukuhu, basi yaacheni hayo. Na huu ndiyo msimamo wa sawa, na kila salafi anatakana kwamba hapo ndipo yeye ajigeze, achukue kauli hiyo, na huu ndio msingi wa salafi salih. Sio kwamba mtu anafanya taasubi na mtu fulani hana, inajulikana wazi kwamba katika jambo hili mtu huyo amekosea, katika jambo hili huyu amepatia, katika jambo hili huyu amekwenda rongi. Bali msimamo wa salafi salih ulikuwa ni huu, na watu ambao wenye kukhalifu msimamo huu, msingi huu, basi fahamu kwamba hao ni katika watu wa bidaa. Ameeleza hayo Ibn Abdul Barri fi Jami al-Bayan al-Ilmi wa Fadlihi, katika kitabu hicho juzuu ya pili ukurasa wa 32. Wa Ibn Hazmi, na vile vile Ibn Hazmi fi Usuli al-Ahkami katika juzuu ya 6 ukurasa 149. Baun laysa, kauli ya pili, laysa ahadun ba'da an-nabii, hakuna yoyote yule baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa wa yukhadhu min qawlihi, isipokuwa na patachukuliwa kauli yake, wa yutraku, na pataachwa, illa an-nabii, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kauli zake ndizo zitachukuliwa na wala hazitoachwa. Yaangalie hayo katika fil Jami vile vile ya Ibn Abdul Barri katika juzuu ya pili ukurasa wa 91. Qala al-Albani, amesema al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala fi sifati salah, katika sifati salah anasema akhadhaha al-Imam Ahmad, amechukua hayo al-Imam Ahmad an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas, wa Mujahid na Mujahid, wa Malik na kutoka kwa al-Imam Malik. Angalia hayo katika sahifa ya 49 katika sifati salah. Ai, maana yake anakusudia hadhi al-ibara, ibara hii vile vile al-Imam Ahmad ameichukua kutoka kwa hao. Jimun, kauli ya tatu, qala Ibn Wahbi, amesema Ibn Wahbi rahimahullahu ta'ala, sami'tu Malikan, mimi nimemsikia al-Imam Malik, suila an takhlili asabi rijlaini fi alwudhu'i, akiulizwa kuhusiana na kuesua vidole vya miguu katika jambo la kutia udhu. Faqala al-Imam Malik akasema, laisa dhalika ala nnas, jambo hilo halipo kwa watu, kwa maana nakusudia kwamba jambo hilo halijathibiti, halipo kabisa, ni jambo ambalo kwa la bid'a. Fakultu lahu, Ibn Wahbi anasema mimi nikasema kumwambia wewe Imam Ahmad, indana fi dhalika sunna, kwetu sisi katika jambo hilo ya Imam kuna sunna. Faqala, Akasema Imam Malik, wama hiya, na ni ipi hiyo sunna? Thumma saqa Ibn Wahbi, kisha akachunga Ibn Wahbi bisanadihi ila Mustawrid Ibn Shaddad, akachunga kwa sanadi yake mpaka kufika kwa Mustawrid Ibn Shaddad radhiyallahu anhu. Qala, akasema Mustawrid Ibn Shaddad, raaitu Rasulallahi, nimemwona mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yadluku, akisugua bikhinsarihi, kwa kidole chake cha khinsar, na khinsar ni kile kidole cha mwisho, ma baina asabi ya rijlaihi, baina ya vidole vyake vya miguu. Faqala Malik, akasema Imam Malik, inna hadha alhadithu hasanun, hakika hadithi hii ni hasan, wama sami'tu bihi qattun illa saa, na wala mimi sijapatapo kuisikia hadithi hiyo isipokuwa muda huu saa hii. Qala Ibn Wahbi, amesema Ibn Wahbi, fakana ya'muru bitakhlili al-asabi, baada ya kuisikia hadithi hiyo al-Imamu Malik akawa anaamrisha jambo la kuisua vidole. Yaangalie hayo katika Sunan al-Baihaqi katika juzuu ya kwanza kurasa wa 81. Baada ya kumaliza baadhi ya akwali za al-Imamu Malik, akaleta akwali za al-Imamu Shafi'i rahimahullahu taala, akaweka nambari 3, akasema Shafi'i rahimahullahu taala min aqwalihi, ya mwanzo alifun, ma min ahadin illa watadhhabu alayhi sunnatun lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakuna yoyote yule isipokuwa na itamwondokea juu yake sunna ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, wataazubu anhu, na itafichikana kwake yeye. Famahma qultu min qawlin, basi vyovyote vile ambavyo nitakavyosema kauli, au asaltu min aslin fihi, na au nikaweka msingi wowote ule katika msingi ndani yake, an rasulillah, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ikawa kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, khilafu ma qultu, ikawa kuna kinyume na yale ambayo nilikuwa nimesema. Falqaulu ma qala rasulullah, basi kauli ni ile kauli aliyosema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa qauli, nayo ni kauli hiyo. Rawahu al-Hakim bisanadi muttasil, amesimulia al-Imam al-Hakim kwa sanadi ambayo ilikuwa muttasil, kama fi tarikhi Dimishki libni Asakir, kama ambavyo ilikuja hayo katika tarehe ya Dimishki ya Ibn Asakir, wa i'lami al-Muwaqqi'in, na vile vile katika i'lami al-Muwaqqi'in katika juzuu ya pili ukurasa 369. Na katika tarehe hiyo ya Dimishki yaangalie hayo katika juzuu ya kwanza, vile vile katika juzuu ya tatu saifa 15. Baun, yani kauli ya pili, ajma almuslimuna, wamekubaliana Waislamu, ala anna man istabana lahu sunnatun, kwamba yoyote yule ambaye alikuwa amembainikia sunna an rasulillah, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, lam yahil lahu, si halali kwake, an yadaaha liqauli ahadin, kuiacha sunna hiyo, kuacha mwenendo huo kwa ajili ya kauli ya yoyote yule, labda kauli ya shekhi wake au labda kauli ya imamu wake au labda kauli ya madhehebu yake. Akaacha kauli ya mtume akashika kauli ya madhehebu yake, akaacha kauli ya mtume akashika kauli ya shekhi wake, akaacha kauli ya mtume akashika kauli ya imamu wake, akaacha kauli ya mtume akashika kauli ya tarika yake. Ni jambo ambalo lilokuwa si halali wala halifai jambo hilo. Yaangalie hayo katika I'lam al-Muwaqqi'in Ibn Qayyim katika juzuu ya pili ukurasa 361, Walfallani, na vile vile Alfallani katika sahifa ya 68. Jimun, kullu ma qultu, yote ambayo ndio sema. Hii ni kauli ya tatu ya Imam Shafi. Fakana ani nabii, basi ikawa kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam khilafu qauli, kuna kinyume na kauli yangu, kwa maana kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sunna ambayo inakwenda kinyume na kauli yangu, mimma yasihu, katika yale ambayo alikuwa masihi. Fa hadithu nabiyu, basi hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam aula, ndio bora ya kufuatwa na wala isifuate kauli yangu. Fala tuqalliduni, wala msifuate kauli yangu. Ameyasimulia hayo Ibn Abi Hatim katika saifa ya 93 wa Abu Nuaim wa Ibn Asakir bisanadi sahihi, kwa sanadi ambayo ilikuwa sahihi katika juzuu ya pili nambari 9 katika saifa ya 15. Dalun, kullu hadithin, kila hadithi ani nabii, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fa huwa qawli, basi hiyo inakuwa ni kauli yangu. Wa in lam tasma'uhu minni, hata ikiwa kwamba hamjaisikia kutoka kwangu mimi. Kullu hadithi, kila hadithi ani nabii sallallahu alaihi wasallam fa huwa qawli, basi hiyo ni kauli yangu. Wa in lam tasma'uhu minni, hata kama ikiwa kwamba hamjasikia hayo. Yaangalie hayo katika Ibn Abi Hatim Katika sahifa ya 93 mpaka 94. Baada ya kumaliza kauli ya al-Imam Shafi, kisha akaleta baadhi ya aqwali za al-Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala. Akaweka nambari 4, akasema Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala min qawlihi, kauli ya mwanzo katika kauli zake, la tuqalliduni, msinifuate mimi, anasema al-Imam Ahmad bin Hanbal, wala tuqallid Malikan, wala msimfuate al-Imam Malik, wala Shafi'iyya, wala al-Imam Shafi, wala al-Auza'iya, wala al-Imam al-Auza'i, wala Thawri, wala al-Imam Thawri. Hawa ni katika maimamu wakubwa kabisa katika maimamu hadithi. Wa khudh min haythu akhadhu, basi chukueni pale ambapo wao walipochukua. Ibn Qayyim fi I'lam al-Muwaqqi'in, amesimulia hayo Ibn Qayyim katika I'lam al-Muwaqqi'in katika juzuu ya pili ukurasa 302. Baun, kauli ya pili, maradda haditha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yoyote ambaye atakayepinga hadithi ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, fahuwa ala shafa halaka, basi mtu huyo yupo katika ukingo wa kuangamia. Hayo amesimulia Ibn Jauzi katika Manaqib katika saifa ya 182. Jimun, wa kana yakrahu, na alikuwa akichukia wadha kutubi, kuwekwa kwa vitabu, alikuwa akichukia kuandikwa kwa vitabu allati tashtamilu ala tafri'i wa rai, ambavyo vinakusanya katika matawi ya kifiki na rai na mawazo tu pasi na kuegemezwa katika hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Angalia hayo katika Marji Sabiq katika saifa 192. Fahadhihi hiya aqwalu al-a'immati al-arba. Shekhe kisha akasema basi hizi ni kauli za maimamu wanne rahimahumullahu jamia fil amri bitamassuki bil hadithi, kuhusiana na kuamrisha kwao na kuhimiza kwao katika jambo la kushikamana na hadithi, wanahyi an taqlidihim, na kukataza kwao kutokana na kufuatwa wao, duna basiratin, pasi na uoni wa kielimu, pasi na uoni wa kidalili. Wa hadhihi tariqatuhum, basi na hii ndiyo njia yao. Fatamassuku bisunna, jambo la kushikamana na sunna, walhadithi, na hadithi, muwafiqun lahum, ndio ambayo inawafikiana na wao. Wa hakadha, namna kama hivi ndivyo mambo yalivyo. Kana talamidhatuhum aidan, namna kama hivi ndivyo vile vile ambavyo walivyokuwa wanafunzi wao. La yaakhudhuna biaqwalihim kulliha, wao walikuwa hawachukui kauli zao zote, bal kad taraku kathiran minha, bali kwa hakika wameacha kauli nyingi katika kauli zao. Lamma dhahara lahum mukhalifatuha lisunna, zama ilivyodhihiri kwa wao kwamba kauli zao hizo zinakwenda kinyume na sunna. Wa kutubul furu'i kafilatun bibayani dhalika, na vitabu vya masala ya kifikhi, vitabu vya fiqhi ni vyenye kudhamini jambo hilo, au vyenye kudhamini ubainifu wa hayo. Kwa maana ukenda katika vitabu vya kifikhi utabainikiwa na hayo na utakuwa ni mwenye kuelewa namna ya yale ambayo yalikuwa yamekuja na yale ambayo yalikuwa yapo na yale ambayo yanaonyesha kwa uwazi kabisa kwamba hawa waliacha kauli zao nyingi sana ambazo zinakwenda kinyume na sunna. Kwa hiyo ewe ndugu yangu Muislamu ambaye unajinasibisha na madhhabu ya salafi, fahamu kwamba mtu anatakana afuate dalili na afuate haki pale ambapo inapomdhihirikia, pale ambapo inapobainikia. Aache kuwa na taasubi ya madhhab, aache kuwa na taasubi ya shekhe, aache kuwa na taasubi ya imam, aache kuwa na taasubi ya mambo mengineyo ambayo yanakwenda kinyume na mwenendo wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula wa biwajhihi alkarim ajalie haya iwe katika mizani ya mema yetu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim.